Lakini kule mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sasa inavyokuwa inakuwaje? Ikiwa mwanadamu ahisi hiyo hali ya umauti, Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika wake kule katika arishi yake tukufu, anawaambia malaika yake, fulani ibnu fulani takbidhu ruhuhu fi saati kadha, fulani bin fulani, nendeni mkachukua roho yake katika muda fulani. Ni maagizo yanayotolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Takbidhu ruhuhu fi saati kadha, nendeni mkachukua roho yake katika muda kadha. Maagizo yanayotolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake Mwenyezi Mungu ndo anayejua kila mmoja hapa muda gani roho yake itachukuliwa. Anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake hata malaika hawajui. Kwa hiyo wao wanapokea maagizo, wao wanapokea maagizo. Na yule malakul maut hayuko peke yake. Malakul maut hayuko peke yake. Malakul maut wako wengi, yani kuna wasaidizi wa malakul maut. Kuna wale wanaomsaidia yule mtoa roho, malaika mtoa roho wako wanaomsaidia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatoa agizo kuwaambia malaika kwamba nendeni mkachukue roho ya fulani ibni fulani fi saati kadha, katika muda kadha. Siku yako hiyo ambayo umeamka vizuri, unacheka, unakula, upo kazini, unaongea na wanao, washikaji zako, baada ya hapo tamko linatoka kwa Allah, wanagiwa maelekezo. Sasa maelekezo yale yanaambatana na muda, maelekezo yale yanaambatana na mahali, kwamba ni mahala gani roho yake ikachukuliwe, ni saa ngapi roho yake ikachukuliwe, na siku gani roho yake ikachukuliwe. Maagizo yale yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kwa malaika. Ikiwa mwanadamu roho yake Allah atasema ikachukuliwe Msanga Ngongele, kijijini kwetu pengine Bembeza, ikachukuliwe kule, kinachotokea hapa, malaika hawana uwezo wa kutengeneza asbabu ya kumfanya fulani atoke hapa aende Msanga Bembeza. Hakuna malaika anaweza kutengeneza sababu hiyo, isipokuwa Allah sasa anatengeneza asbabu ya kukufanya wewe utoke hapa uende Msanga Bembeza au Ngongele. Ndio utasikia, sasa ngoja niende kwenye dua ya mzee wangu nikafagilie kaburi la mzee wangu Msanga. Unatoka unapanga safari ya ghafla tu, unatoka hapa huyo mpaka unafika kule. Ukifika kule utashangaa mara umejikwaa ghafla, umedondoka chini. Ndio sababu ya kifo chako. Allah akakutengenezea sababu, yule malaika aliyetumwa anakusubiri kule, roho yako ataichukulia kule ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ameandika roho yako itolewe Msanga Bembeza. Ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotoa maelekezo yake. Maelekezo kwa malaika kwamba fulani bin fulani ahadi yake imefika.